Mafunzo haya yana maana kubwa sana kwetu sote. Tutakapotoka hapa tuhakikishe mikataba tunayoingia ina tija kwenu nyinyi kama makandarasi, lakini inatoa tija vile vile kwa wale waliotoa kandarasi hizo, kwa sababu mwisho wa siku shughuli zote hizi zikijumlishwa ndizo zinazoleta tafsiri ya ukuaji wa uchumi katika nchi. Hakuna shughuli moja pekee inayopelekea ukuaji katika nchi. Shughuli zote hizi za uzalishaji mali na shughuli zote tunazozifanya nchini ndizo ambazo mwisho wa siku jumla yake inaleta tafsiri ya maendeleo ya nchi. Unapoona kuna hadithi inatajwa ya muujiza ya vituo 552 vya afya nchi nzima, manake ni shughuli ya makandarasi. Hata kama kulikuwa na force account, kuna maeneo ambako kandarasi alipata kazi.
Kwa sababu ukifuata teknolojia ya kule kwetu, wale wenzetu wa nje na ya kwetu, uchumi wao, halafu ukachukua kitu kile kile ukakileta Tanzania, ukweli kinatutesa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia kuna swala la utengenezaji wa nyaraka za tenda, yani za zabuni. Tunakumbana sana na tatizo la BOQ zilizotengenezwa kwa kiwango cha hali ya chini, na hii inapelekea makandarasi wengi kuhangaika sana wakati wa kujaza tenda na hivyo kutopata bei halisi kwa kazi husika. Naiomba pia TARURA wawe wanafanya tenda zao wakati masika yamepita, ili kubaini, wawe wanafanya ile design wakati masika yanaendelea, ili kubaini maeneo korofi na kutoa design inayokuwa kweli na utatuzi wa sehemu husika. Hii itatuondolea lawama sisi makandarasi kwa jamii.
Sana ya mafunzo haya ilikuwa ni kutuwezesha wakandarasi kuomba kazi, jinsi ya kuomba kazi, lakini pia kuangalia wajibu wetu katika mikataba hii tunayoomba kazi na utekelezaji wake. Lakini pia imetusaidia sana katika kukokotoa bei. Wakandarasi tulikuwa hatujajua namna ya kukokotoa bei, na kwa hiyo tulikuwa tunapeleka zabuni ambazo sio kamilifu. Kamilifu ni kwamba zilikuwa hazina uhalisia, mara nyingi zilikuwa hazina uhalisia. Zilikuwa kwa bei ambayo ilikuwa ya chini, aidha bei ya juu, aidha wakandarasi walikuwa hawajui hasa bei halisi ni ipi.
Saa nyingine labda elimu tunayo kidogo, tunakuwa hatuwezi kuhimili vikwazo tunavyokumbana navyo. Lakini katika mafunzo haya tuna imani tutafanya vizuri kwa sababu tumejifunza jinsi ya kupangilia mipangilio yetu, kukwamua changamoto tunazokuwa nazo, tunazokumbana nazo katika kazi zetu. Pili, na kufanya kazi kiutaalamu vizuri zaidi kuliko kufanya kazi kimazoea.